Naam, babu alqasmi lilbikri wathayibi aljadidatain, mlango wa kubaini hukumu ya kugawa haki za malazi kwa mke akiwa binti mdogo bado hajapoelewa, au thaibi mke mkuu, ambao wote ni wapya, ndio mwanzo. Yani kwa mtu kana kamuoa binti mdogo bado bikri, lakini kumbe ana mke mwingine mkubwa, au akiwa ngiri pengine kaoa ni watatu au ndio wanne, au kamuoa mke mkuu, namna kugawa haki za malazi baina ya wake zake. Haya ni masali magumu sana haya, na mtu hapewi ruhusa kuoa mke wa pili mpaka aweze masharti haya. Allah anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, kama mnachelea hamtaweza kufanya uadilifu, basi bora uwe mke mmoja bwana, au ma malakat aymanukum. Ukiweza taabu yake sharti yake kubwa katika uadilifu, ndio masharti. Uwezo kuwa huku unalala kwa siku moja na huku unalala kwa siku moja, sio udanganye danganye tu. Usihimize watu haraka haraka, oh, hawa kama hawezi kufanya uadilifu, kama hawezi kufanya uadilifu mwenyewe anaona ni dhaifu, basi hawezi kufanya uadilifu, anapenda upande mmoja. Lakini leo unakwenda kuoa mke wa pili, alafu baadaye kwingine unalala siku tatu, huko unalala siku moja, kisha uambiwe wewe mtu hudari una wake wawili. Mimi bwana mke mmoja hanitoshi. Hakutoshi vipi sasa? Kwa hudari kujamii, una jamii sana. Sio hoja kujamii sana, hoja kuweza kuwa mwadilifu sana ndio hoja. Unaelewa bwana? Kuna shekhe mmoja huyo, sitaki kumtaja jina, tunaona katika mtandao anasema, we Muislamu gani una mke mmoja kama Mkristo? Tuambia Wakristo kwa wengi wa. Sasa wewe bwana, wewe Muislamu gani? Wewe kama Mkristo na mke mmoja. Sasa wao Wakristo wana sheria yao wenyewe mbali, au sio? Na sisi tuna sheria yetu mbali. Ndio akasema fa khiftum alla ta'dilu, iwapo mnachelea hamtafanya uadilifu, fawahida. Hiyo au ma malakat, hayapo tena siku hizi, ma malakat aimanukum. Lakini siku hizi ni hiyo mke tu peke yake. Uadilifu tunachotakiwa uadilifu, na uadilifu je katika malazi, sio uwezo kwa jamii. Hatuzungumzii swala la kujamii, sisi tunazungumzia swala la malazi. Usiku mmoja zamu yake huu usiku, naona bwana, usiku huu zamu yake, usiku ujao zamu ya mtu mwingine, zamu ya mke mwingine. Ndio anasema sasa ikiwa taratibu zake. An Ummi Salama radhiallahu anha anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma tazawajaha, yani bwana mtume alipomuoa bibi Ummu Salama radhiallahu anha, aqama indaha, amelala kwake. Aqama kwa maana amebaki pale. Mazingatio yanaangaliwa katika usiku, si katika mchana. Mchana unafuata usiku, umuhimu upo katika usiku. Kwa hiyo tunaanzia usiku na ule mchana tunamaliza, unakwenda katika nyumba nyingine. Kwa hiyo kalala kwake kwa bibi Aisha, kwa Ummu Salama radhiallahu anha thalathata ayamin, siku tatu, usiku na mchana, usiku na mchana kwake, thalatha ayamin. Waqala, akasema innahu laisa biki hawanu, hapana kwako wewe dharau, ukaona nimekudharau, ala alika, familia yako kuidharau, nikakuona kwamba wewe ndio maana nimekupangia siku tatu, kwa sababu kamuoa mke mkuu. Mke mkuu ana muda wake, unapomuoa akawa ndio kaolewa sasa, una mume na lala kwake siku tatu, alafu ndio unagawa zile siku kwa utaratibu waliobaki. Sasa akamwambia, sijakuona mimi nimefanya hivi nimekudharau. Ndio sheria ya Mwenyezi Mungu kwamba tulipoambiwa sisi ukiwa mke mkuu kwanza, kwa vile wewe ni mgeni, ndio kasoma jarida huko, bado ni mgeni, mume analala kwa mkewe siku tatu, sawa. Alafu ndio na apate kumpa uwezo wa kukuzoea, kwa sababu ndio mume wako, sababu ndio mara ya kwanza. Sasa akamwambia usidhani kwamba mimi nakudharau au vipi, fa inna faishiti, ukipenda nikae zaidi ya hivyo, sabatu, nitalala mimi siku saba, lakini baadaye wa in sabatu laki, nikiwa nimekupa haki ya maana si haki yako siku saba, Kwa hiyo na wengine sabatu lisai, wale wale wake zangu wengine nao nitalala kwao vile vile siku saba kama ilivyo, ili kufanya uadilifu baina yao. Kuna sheria zimetajwa bwana ambazo niliziandika, msisahau. Mwanamke akiwa yeye zamu yake ile hatakiwi ende yeye, zamu ya mchana anaweza kwenda mara moja tu kwa mke mwingine. Zamu yake kulala kwa mke huyu mchana sasa itakuwa iko free, anaweza kwenda kwa mke mwingine mara moja kwa dharura, na asirefushe, akienda tu akaangalia vipi. Bwana Mtume akiwatembelea wote kuangalia vipi jamani, hapa amelala salama, Haya, kisha huyo anarudi, unaona, au kama ndio zamu yake pale anabakia pale pale. Lakini usiku haifai, usiku haifai kabisa. Uonekane wewe zamu ya hapa nyumba hii, ukaonekana nyumba ya Sigaria tena. Ya Sigaria yaache zamu ya wapi huko, zamu ya Kariakoo hapa. Huruhusiwi kwenda ila kwa dharura ambayo huna budi. Kwa mfano kule aumwa, kapata matatizo aina gani ile ambaye si zamu yake, uweze ukaenda kiasi cha kumsaidia, lakini hizo ndio haki zilivyo. Unaona bwana. Sasa akasema katika hadithi nyingine ambayo ni 3344, warawahu Daraqutni, hadithi ya Ummu Salama kwa riwaya ya Daraqutni radhiallahu anhu rahmatullah alayhi, walafdhuhu inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la hina dakhala biha, ni yale yale alipoingia kwa Ummu Salama alimwambia, ukiona nagawa hivi kwamba nitakaa siku tatu kwako, laisa biki alayya ala ahliki hawan, hapana kwako wewe kwa familia yako kwamba kuna dharau, sikudharau mimi. Hiyo ndio sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona sasa hakusema kwamba Ummu Salama mimi nikikwenda kwake mimi naburudika sana, kwa sababu mtu mzima huyu. Ummu Salama alikuwa mtu mzima kaolewa, na kisha kakaa na Abu Salama, kisha baadaye ndio akafia na Abu Salama akaja kamuoa. Hakusema kwamba mimi nikija kwa Ummu Salama mimi naona naburudika sana kuliko kule kwa Aisha, maana Aisha ana firimbi sana, huku ndo nakaa sana. Amna kitu hicho bwana, kuna firimbi, kuna tarumbeta, hivi viatu vyako mwenyewe bwana, lazima utimize taratibu ziwekewe. Wako watu wasema hivyo, mimi bali kikaa hapa naburudika sana, ndio maana nakaa. Utamkuta na vitabu kahamisha kaweka kule. Muntakal akhbar nafanya mimi nakaa hapa kwa sababu mimi hapa ndio vitabu vyangu ndio gawa vitabu. Jamani, kuna Muntakal akhbar mbili wewe, moja taweka huku moja kule bwana. Usitumie ujanja ujanja. Watu mnafanya mambo. Anatafutwa vipi bwana, simuoni, kasafiri. Kenda wapi? Kenda Njombe. Ambiwa sijui kuna kitu gani Njombe, kuna mkutano kufunguliwa msikiti. Kumbe yuko mlima. Yuko Ilala tu, hayuko mbali bwana. Mwenyezi Mungu atusamehe bwana. Vitu ambavyo hakuna lazima aina hiyo, takiwa tuambiane sana, siwezi kuhimizana tu. Unaona, unamuhimiza mtu awe mke wa pili, mtu yeye hajiwezi, utakuwa mke wa pili vipi? Hapa katika hadithi nyingine hiyo inasema wainshiti, ndio inamalizia wainshiti sabatu laki, nitaongeza muda nilale siku saba kwako, na wengine nitawapa haki yao vile vile. Qalat, lakini mwenyewe Ummu Salama mwadilifu akamwambia hapana, tuqimu ma'i thalathan khalisatan, utalala na mimi hapa basi siku tatu hiyo maalumu kama nilivyosema mwenyewe kwa ajili yangu mimi, lakini sitaki ziada, nataka uende kwa utaratibu huu huu. Hawa ni wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nambari 3335, wa an Abi Qilaba an Anas radhiallahu anhu qala min as-sunnati, utaratibu uliopangwa mtu anapooa mke mdogo ambaye hajapata kuolewa na kumwoa mke mkuu wakati tayari ana wake wengine kule.
Na watu wameweka istilahi hii, istilahi yetu sisi, yule mke anaolewa mwanzo yule ambaye kaolewa yeye, alafu akaja mwingine yule ambaye ndio mke mkubwa kwa umri, wala si pengine yule ni mdogo, huyo aliyomuoa wewe juzi ndio mkubwa zaidi, lakini ambaye yule mkubwa yupo. Na ni ugomvi mkubwa kwa wanawake, wewe ukaoe mke awe chini yako umri. La, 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 utamuoa mke kama mjukuu wangu bwana, wewe mwanamume gani wewe? Muoa mke kama mtoto wangu. Hapo haya tuangalie umri, si lazima awe yule mdogo awe aliolewa kwanza awe nini, awe ni mkubwa. Hivi taratibu za umri sisi haziangaliwi. Kwa hiyo nasema idha tazawwaja min sunnati idha tazawaja albikra, anapooa mume akamwoa mke bado mwana mdogo, sema ala thayyibi, yani juu ya mwanamke mke mkuu, aqama indaha sab'an, atakaa kwake siku saba. Yule mke wa kwanza kumwoa, anapomwoa huyu ni bikir, bado mtoto mdogo, haitakuwa siku tatu kama alivyokuwa mke mkuu. Huyu ni baba mdogo, lazima ukae naye umfundishe na kila kitu, sio kwa hiyo kukaa kuenjoy bwana, unampa mafunzo na azoee yale maisha yako. Kisha thumma qasama, kisha anagawa. Wa idha tazawaja thayyiba, ikiwa sasa huyu ni mke mkuu ndo kamuoa, aliwahi kuolewa mwanzo akaachwa akafona mume, akamuoa yeye sasa, basi kwake utaratibu utakuwa siku tatu tu. Aqama inda thalathan thumma qasama. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba ni mmoja katika tabi'in wanapokea hadithi. Walau shi'tu la qultu inna Anas rafa'ahu, yani ilivyo hapa naelekea ni Anas aliposema minas sunnati, tayari hadithi sio marfuu, kwa watu mustalah mnakumbuka, akisema sahaba minas sunnati, inaambiwa hadithi hiyo ni marfuu, si mauqufu, si maneno yake sahaba. Haya maneno bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema minas sunna, tumezungumzia katika Nukhbatul Fikr. Tumalizie hadithi nambari hizi mbili, nambari hii 3326, hadithi mbili zilizobaki. Wa an Anas qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lilbikri sab'atu ayyam, mwenye haki katika malazi bikri, yani binti mdogo ambaye ni mara kwanza wewe unakwenda kumuoa, hajapata kuolewa na mume kabla, na kumbe huko wewe una mke mwingine, basi utalala kwa yule binti siku ngapi? Siku saba. Walithayibi, ikiwa mke huyo mke mpya huyo kaolewa, kumbe ni mke mkuu, aliwahi kuolewa na mume au akaafiwa au akaachwa, basi asema thalathu, siku tatu. Thumma yaudu ila nisai, kisha anarejea kwa wake zake, anagawa siku kwa utaratibu. Tuko pamoja? Tumalizie hapa, nasema wa an Anas, yeye huyu Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala lama akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Safia, alimchukua Safia, alipomwoa Safia, kwa vile huyu alikuwa tayari na mume, alikuwa katika Wayahudi wa Khaibar, alikuwa na mume. Sasa kwa hiyo ni mke mkuu, kalala kwake bwana Mtume. Aqama inda thalatha ayyam wa kanat thayyiba, na mwenyewe anabainisha kwamba wakati huo alikuwa ni mke mkuu, huyu bibi Safia radhiallahu anha, na habari zake nafikiri tuliwahi kuzungumza huko. Kapokea hadithi Bibi Safia. Kuna mtu anaweza kujua ngapi hadithi zake au mmesahau? Takumbuka tulitaja hadithi. Basi haya tutakuja kumbushana baadaye tena. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.